Jukwaa la Wanawake katika Usafiri wa Anga Tanzania linatarajia kufanya mkutano wake wa kwanza na kutangaza shindano la nembo Oktoba 31 mwaka huu. Shindano hili litajumuisha mabinti wa umri wa miaka 14 hadi 20 kutoka kote nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa sheria kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Maria Makala Memba amesema wanatoa mwaliko kwa mabinti wenye vipaji vya ubunifu kushiriki katika shindano hilo na mshindi atapewa zawadi maalum.
Tulikuwa kimya kwa muda mrefu toka kuanzishwa kwetu, ni karibia mwaka sasa, lakini tulikuwa tunaendelea na shughuli mbalimbali ikiwemo pamoja na usajili rasmi, lakini kukusanya takwimu za wanawake walio katika usafiri wa anga. Tunafahamu kwamba ni ukweli usiopingika kwamba sekta ya usafiri wa anga ina wanaume wengi sana kuliko wanawake. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia ni wanawake wangapi ambao tunao katika sekta yetu ya usafiri wa anga na baadaye kuweka mipango ya nini tunaweza tukafanya katika kuongeza idadi ya wanawake katika usafiri wa anga. Hivyo basi tumepanga kuwa na mkutano wetu, na mkutano wetu wa kwanza tutaanza na viongozi walioko kwenye usafiri wa anga. Labda tunaweza tukajiuliza kwamba kwa nini tunaanza na viongozi na sio kwamba tuanze na wanawake wote walioko usafiri wa anga. Ni kitu kipya ambacho tumekuja nacho. Kwa hiyo tunachohitaji ni kwamba viongozi mbalimbali wanawake walio katika kazi za usafiri wa anga waweze kuchukua jambo hili na kulifanya kama lao, lakini baadaye pia kuweza kushawishi watu wengine walioko katika sekta hii kuweza kujiunga. Kwa hiyo tutaanza na viongozi kwanza, alafu baadaye tutaona ni namna gani tunaweza tukahusisha wanawake wengine walioko katika sekta ya usafiri wa anga.
Aidha, amesema nembo inatakiwa kuonyesha maadili ya uongozi, umoja na ushawishi wa wanawake katika usafiri wa anga, na washiriki wanahimizwa kuwasilisha kazi zao kabla ya Oktoba 20 mwaka huu, makao makuu ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Ukonga Banana, na mshindi atatangazwa rasmi siku ya mkutano mkuu na atatunukiwa tuzo maalum pamoja na kazi yake kutumika kama nembo ya jukwaa hili. Suma Isaac, Wasafi Digital.
Kwa hiyo tunaomba mabinti wadogo kuanzia miaka 14 mpaka 20, hatujaangalia mkoa, popote ulipo Tanzania nzima unakaribishwa katika kushiriki shindano hili la logo. Ubunifu huu tunategemea kwamba utakuja na logo ambayo itaakisi nini ambacho jukwaa la wanawake katika usafiri wa anga wanataka kufanya. Kwa hiyo tunawaachia wenyewe, watakuja na ubunifu wao, lakini kutakuwa kuna kamati ambayo itafanya uchambuzi wa kuweza kupata zile logo bora na baadaye kupata logo moja ambayo itatumika katika jukwaa letu. Mshindi atakayepatikana atatangazwa siku ya mkutano ambao tulikuwa tumeupanga wa tarehe 31 Oktoba. Kwa hiyo tuna kuanzia leo mpaka tarehe 20 Oktoba kwa ajili ya kuweza kuwasilisha hizo kazi zao ili kamati iliyowekwa basi iweze kufanya uchambuzi na baadaye kuweza kupatikana mshindi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.